Mazungumzo yetu mimi na wao. Wakasema wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwalimu mstaafu. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu mstaafu mafao yako umeshapata? Nikamwambia hapana, sijapata. Akasema sisi tunaweza tukalisogeza jina lako likawa mbele zaidi na ukapata mafao yako. Lakini utakapopata yale mafao uje tukuwekee ulinzi, kwa sababu hata wewe mwenyewe zile pesa uweze kuzitumia katika ustaarabu, na watu wengine ambao wana mikono ya ajabu ajabu wasiweze kuingilia hela yako. Kweli ilivyotoka ile hela mwezi uliopita huo, akasema hela yako imeshatoka, naomba uje. Sikufika kwake, yeye akaja na watuhumiwa wawili hao mnaowaona hapo, huyu anayetembelea miguu ya basikeli ya miguu mitatu na huyu anayefuatia hapo, wakaja nyumbani. Wakasema tiba tunaanzia nyumbani. Kweli wakamchinja kuku, wakasema hatujui walinyonga, kwa sababu wakasema geukeni, tukageuka. Baadaye yule kuku kugeuka hivi, kichwa chake wamekiingiza kwenye kwapa. Akasema tunamzika hapa hapa nyumbani kwako. Wakamzika kweli, wakasema kesho tutakuja kumchukua. Kesho yake akaja huyu mtuhumiwa mwingine huyu hapa. Akasema tumfukue yule kuku twende naye nyumbani pamoja na nyie.
Pamoja na nyinyi.
Tukafika mpaka nyumbani ofisini kwao yani. Akachana hapa, alitoa kikaratasi ambacho kina maandishi ya kusema lazima muje muoge ili msipooga hela yenu haitasalimika. Basi tukaondoka, unaona? Baadaye akasema basi kesho mje na hela shilingi, mkachimbe kaburi la nani shimo, uchukue nusu ya mirathi yako uifukie ndani nyumbani kwako, umweke kwenye boksi la chuma. Sasa tukatoka pale katika mazingira hayo, mimi na mke wangu baadaye nikamwambia hivi, hapana, hatuwezi kukaa na hela ndani. Ndani kuna ulinzi gani? Hela inatakiwa ikae benki. Baadaye kesho yake akapiga simu kwamba bana vipi? Nikamwambia hilo zoezi sisi limetushinda, hatuwezi kukaa na hela ndani. Akasema mmekiuka, mmekiuka, mmekiuka kabisa miiko ya mizimu. Kwa hiyo tunaomba basi mje na milioni 10, ambayo ni tarehe 17. Sasa tukaenda na milioni 10 pale nyumbani kwake, ofisini kwake. Tulipofika pale tukawa tunapata maelekezo kupitia kwenye pipe hii hapa. Nafikiri mafanda walipochunguza siku ile, anaongea mtu kama mzimu kwamba wanangu mmefika, wanangu mmefika, tumbukizeni hiyo hela. Wewe mke wako ashike milioni 5 na wewe ushike milioni 5, tumbukizeni humo ndani kwenye ndoo. Tukatumfanya hilo tukio. Baada ya hapo akasema kaeni hiyo ndoo nusu kwa nusu, tukakaa nusu kwa nusu. Lakini baada ya muda fulani akasema fungueni. Tukafungua tukiwa na mtumishi wake huyu hapa. Kufungua tukakuta ni bonge la joka liko mle ndani. Unaona eh? Tukaondoka. Akasema ondokeni, ondokeni, ondokeni haraka sana, litawadhuru, mrudi nyumbani. Akasema mimi naliombea hili joka kwanza tukalizike, alafu hiyo hela yenu mtakuja kuchukua ofisini. Baadaye akapiga simu kwamba muongeze milioni 10 nyingine ambayo haijatamiwa na lile joka, kwa sababu ile milioni 10 ya kwanza imeatamiwa, hii ambayo haijatamiwa hii ndio itakayorejeshea hela zenu. Kweli tarehe 24 tukaenda tena Mount Loleza tukachukua hela tukawapelekea wao pale. Kufika pale akasema wekeni kwenye ndoo nyingi. Maelekezo tunayapata
Kwa hiyo kwa ufupi, nenda kwa ufupi. Kwa hiyo jumla umewapa shilingi ngapi?
milioni 20.
Milioni 20.
Ndio.
Wameshakurudishia hela zako mpaka leo bado?
Hapana. Mpaka leo bado.
Basi hakuna mashaka. Washikilia watuhumiwa watatu. Wa kwanza anaitwa Jobu Masangano, ana miaka 40, mfanyabiashara na mkazi wa Pambogo. Wa pili ni John Yohani Muhule, huyu ni mkazi wa Pambogo, na watatu ni Tizo Ilango, huyu ni mkazi wa Nane Nane, kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa utapeli wa kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu wakijifanya ni waganga wa kienyeji. Watuhumiwa hao walikamatwa katika msako uliofanyika maeneo ya Nane Nane kata ya Isese tarafa ya Sisimba jijini Mbeya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 9 mchana baada ya kuchukua shilingi milioni 20 toka kwa mwalimu mstaafu Gadi Mbwambo, ana miaka 54, mkazi wa Ikuti jijini Mbeya, ambazo ni sehemu ya mafao yake, wakidai kuwa fedha hizo wataziwekea ulinzi asizitumie vibaya na zitazaa maradufu. Lakini katika upekuzi tulioufanya watuhumiwa tuliwakuta wakiwa na makopo ya aina mbalimbali yenye dawa za kienyeji kama mnavyoona. Tumewakuta na vibuyu na chungu, tumewakuta na mizizi ya miti tofauti, tukawakuta na kanzu mbili, vitambaa vyekundu, fimbo yenye shanga, mifuko miwili yenye nembo ya NMB tawi la Mount Loleza kama mnavyoiona kwenye gari letu lile, pamoja na gari moja namba T 289 BPG Toyota Cresta. Hiyo ni hiyo iliyoko hapo. Watuhumiwa hawa walitumia swala la ulaghai kumlaghai mwalimu mstaafu, wakachukua fedha zake kwa madai kwamba fedha hizo zitazaa maradufu na watazilinda zisiweze kupokea. Mwalimu yule alipewa pensheni yake ya milioni 50.
Kachukua milioni 20 kapeleka kule kwa mganga. Waganga hao wakapokea fedha zile na mpaka leo hawajampa zile fedha. Sisi jeshi la polisi tunasema lengo letu ni kuzuia watu wasidhulumike. Sisi tunachukulia kwamba hawa sio waganga, hawa lengo lao ni kuwadhulumu wale watu. Sasa tunawashikilia ili waweze kurudisha fedha hizo za mwalimu, mwalimu aweze kufurahia maisha yake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi.